Upungufu wa unga nchini ni suala ambalo limekuwa kizungumkuti kwa Wakenya kwa jumla, huku maduka mengi ya ujumla yakifurika furifuri punde tu wapatapo bidhaa hiyo muhimu. Akizungumza afisini mwake hapa mjini Bungoma, meneja wa duka la ujumla la Tesia Rayvon Saiwa amedadisi kuwa mikakati kabambe ya kuwazuia viwavi hao lazima iwekwe ili kuzuia upungufu wa unga mwaka ujao.
I believe it will have an effect because it means there are some people who in their villages were using the maize that were attacked. So those people will definitely resort to this packed unga. And when they resort to packed unga, they increase the demand in one way or the other. So definitely the army worms will really affect the demand. It will increase the demand for packed unga. Plus the farmers would not supply the maize to the cereal boards, which definitely will have an effect on the demand.
Ni suala ambalo limeungwa mkono na meneja wa duka la ujumla la Khetias Moses Lungas aliyekariri kuwa tatizo la upungufu sawia na la sasa huenda likawa kidonda ndugu mwaka ujao.
The effect of these worms which are affecting the maize, I think they need to do something on it, because next year we are going to have the same problem, because that effect will affect even the maize, and then the demand for next year. If we will not have enough supply of maize, then that's the same thing we have to continue with it. I think the government must have to come very clean so that they can give in some medicine, some drugs or some medicine so that they can spray to those maize so they can get rendered of those worms.
Hata hivyo, wamesema kuwa bado kuna upungufu wa unga kwenye maduka yao kutokana na usambazaji ulio chini, huku mahitaji ya Wakenya yakiwa juu zaidi.
I think the whole shortage is poor planning, maybe poor planning or unexpected drought, as they say. But the millers are really doing their best. They are working 24 hours, but still the demand is still so high. So I would love the government to put so much effort in trying to source the maize that they had been sourcing, so that at least all the millers get the maize in time and meet the demand that's out there. Still, there's so much work to be done. The companies that are producing flour are still operating under capacity. So whenever you place orders, it's hard. It's hard to get the full order that you've placed. And in Tesia Supermarket, we don't have the restriction that you must buy some other things so that you will be sold the unga. We just sell you the unga if you need the unga alone. So there's no restriction that you must buy some few products of some kind of amount of money before you are sold the unga. The unga is there for everyone to pick and everyone to be served with the unga. But the demand still is very, very, very much higher than the supply itself.
The demand is so high, then the supply is also low. So over the weekend, we have no any unga. Even right now, we have still not received anything from the supplier. I think this issue should be taken very keen so that we need to have a lot of supply so that we can meet the demand of the customer.
Kwa upande wao, Wakenya wameirai serikali kusambaza unga huo ili kukidhi mahitaji yao ya kila siku.
Unga imetuathiri sana. Nikienda kwa supermarket nikikosa, huwa nayumba supermarket zote, lakini unga hakuna bwana. Tafadhali naomba kama mahali iko hii unga waongeze tena zingine zikuwe mingi, kwa maana sisi tunaishia.
Nimefurahia kupata hii unga ya halisi. Tumekuwa tukisumbukana sana, unga hakuna supermarket zote, lakini nimefurahia kukuja hapa hivi nikapata unga, so nimefurahi sana na ni iko kwa bei nafuu, hawajapandisha kitu chochote. Sasa nashukuru watu wa Tesia.
Tunaomba sana serikali at least isaidie upande ya unga. Sisi sales zetu ziko chini sana sababu ya unga, juu sasa hapa ni Western na staple food ni Western, hapa ni unga.
Nikiripotia West TV, mimi ni Duncan Makokha.